Bana, mambo vipi? Karibu, mimi naitwa Cisco, ni mwanamichezo nambari moja kwa kukupa taarifa bora kweli kweli, hasa kwenye upande wa tetesi na sajili mbalimbali. Niko na Dr. Bravo hapa, karibu tusikilize, karibu na kukaribisha tuwe sote sako kwa bako, ili usilelee matangazo yetu jadili kweli kweli, yasiyokuwa na shida wala shaka yoyote, yakiwa napewa nguvu kubwa mno na Banco Best Quality Mattress. Banco bwana ni mabingwa kuzalisha na kusambaza magodoro bora kweli kweli na imara, yanapatikana kulingana na okoto lako. Cha kufanya hasa kwenye maeneo ya Sabasaba ukitembea, usikose kupitia kwenye banda la Banco. Banda la Banco bwana linapatikana kwenye barabara ya biashara, jengo namba E40. Ukifika hapo utapata kilicho bora, lakini zaidi na cha kufurahisha ni kwamba bei zimeshushwa kulingana na ofa ya Sabasaba. Asilimia 15 ya manunuzi yako tutayabeba sisi, alafu tutakupatia mto bure, lakini pia handbag bure. Unasubiri nini? Na bei hii imeshuka kwa magodoro yote ya Banco, kuanzia Banco Royal, Victoria, Super Banco, lakini bila kusahau Arusha Deluxe. Karibu tuzungumze naye hapa Dr. Freddy, Dr. Bravo. Uko vizuri bro?
Kama kawaida.
Uko vizuri?
Fresh kabisa.
Naona unatabasamu.
Ehe.
Unatumia Banco lakini au nawe asubuhi ukiamka unatafuta panado kwa ajili ya kupoza maumivu?
Kama kawaida. Tunaamka vizuri, usingizi mwororo kabisa, sababu Banco wanasababisha pale nyumbani.
Ndio. Yes.
Sio mimi tu, hata na familia yangu pia.
Okay.
Yes.
Ni jambo jema kweli kweli. Bwana, watazamaji wameketi kwenye TV yao sasa hivi wanatufuatilia, wengine wapo kwenye simu zao wanatufuatilia. Wanachotaka kukisikia ni kitu kimoja tu juu ya Yanga Afrika, maana kuna taarifa kubwa kweli kweli imekwenda kuibuliwa. Peter Shalulile mwamba na robo huyu, inasemekana Young Africans wameshaanza kunyapia nyapia, na taarifa zinaeleza baada ya Young Africans kuinasa saini ya mwalimu Rhulani Mokwena. Mokwena kama vile anatazama namna ya kumchomoa Shalulile iji aje naye kwenye klabu ya Yanga. Hasa zaidi inasemekana mwenyewe Shalulile amesema hana furaha kwenye klabu ya Mamelodi Sundowns. Tuambie ukweli wa taarifa hizi kwenye vyanzo vyako zimekaaje bwana Bravo?
Yani ni sayansi ya kawaida.
Okay.
Kama vile ambavyo binadamu wengine tunaweza kuchagua watu wa kufanya nao kazi, basi na Mokwena anajua anatakiwa kwenda na watu gani.
Yeah. Okay.
Katika watu ambao anataka kwenda nao, anaona Yanga pale eneo la center forward kama bado linapwaya, wakina Dube wapo lakini bado hawajampa kile anadhani hawatampa kile ambacho anakihitaji. Kwa hiyo hii ndio sababu amefikiria labda Peter Shalulile atakuwa ni mtu sahihi kwenda kudeliver kile ambacho anakikusudia yeye, kwa maana ya kukipa timu ushindi, kwa sababu safu bora ya ushambuliaji itaipa timu ushindi na safu bora ya ulinzi itaipa timu vikombe.
Ya ulinzi itaipa timu vikombe.
Sawa.
Yeah.
Kwa hiyo yeye anataka vyote, anataka ulinzi thabiti, lakini pia anataka washambuliaji, kwa sababu anataka ushindi na anataka vikombe.
Vikombe, okay.
Yes. Kwa hiyo kama zinavyoendelea mtaani unasikia labda Musonda kuna thank you, maana yake tayari kuna nafasi pale.
Yeah.
Kama kinachosemwa ni sahihi, basi kama Musonda anaondoka, maana yake nafasi inakuwa replaced pale. Kwa hiyo swala la Shalulile ni swala la muda. Na Young Africans kila siku zinavyokwenda wanazidi kuimprove standards.
Okay.
Mimi kila siku nawaambia mchezaji nambari 1 wa Young Africans sio timu, ni management.
Yeah, yeah. Yeah.
Excom yao iko very solid, wana ushirikiano mzuri, lakini pia wana jicho la kuona kile kilicho bora na hawaogopi kuinvest kwenye kilicho bora.
Yeah.
Kwa hiyo Young Africans hii kwanza itakuwa ni turufu nzuri, ni kura nzuri kwao, kwa maana ya kwamba wanakwenda kuleta champions material, mtu ambaye ana akili ya kibingwa, ana uwezo wa kibingwa, ana nguvu ya kibingwa.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo wanachokwenda kudream Young Africans ni ubingwa. Kwa hiyo unapo dream ubingwa lazima uwe na watu ambao unahisi watakupa ubingwa. Sio swala la kubahatisha. Kwa hiyo ujio wa Peter Shalulile kwa Young Africans, kwanza niseme tu kwamba ni sehemu salama kwa Peter Shalulile mwenyewe, lakini pia ni sehemu salama pia kwa Rhulani Mokwena, na hii inaenda kuitengeneza Young Africans yenye viwango vingine vya juu zaidi kuliko ilivyo sasa hivi.
Okay. Yeah. Bwana Peter Shalulile ni miongoni mwa wachezaji gari kweli kweli, hasa kwenye eneo la ushambuliaji kwenye bara hili la Afrika. Watu wanajiuliza maswali mengi kweli kweli, wapenda soka na wana michezo, kwamba Young Africans wataweza kuziendo gharama za Peter Shalulile ndani ya klabu yao, ama ni bora wangeendelea kubaki na wachezaji ambao wako nao, kwa sababu si wabaya na wameonyesha kupambana hasa kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo kama wataongezwa tu wachezaji kadhaa wanaweza kufanya vyema kuliko kuingia hasara kubwa ya kutafuta mchezaji ambao watamlipa zaidi. Nikasema ngoja tumuulize Bravo.
Sasa iko hivi, siku zote ukitaka kilicho bora lazima uwekeze pakubwa.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo Young Africans kama walikuwa wametoka kwenye kulipa wachezaji kiwango cha kawaida, wakaja wachezaji kiwango cha wastani, sasa hivi wanatakiwa kusogea kulipa wachezaji kiwango cha juu.
Yeah. Yeah.
Maana yake obvious, unapolipa kiwango cha juu, maana yake utapata wachezaji wa kiwango cha juu. Sawa. Tumetoka hapa, umetoka kuona Young Africans walikuwa na kina Sapong, wakaja wakina Mayele,
Yeah.
bado standard inaongezeka sasa hivi wamekuja wakina Prince Dube, lakini we go further. Kwa hiyo kuona mtu kama Shalulile anachagua kuwa mwananchi, nafikiri ni moja ya vitu vya kujivunia kama Watanzania kwamba sasa timu zetu zinauzika, kwa maana wachezaji wanaona ni sehemu salama kwa career zao, lakini pia kipato kinaongezeka.
Yeah.
Tunachoamini ni kwamba kadri Young Africans zinavyozidi kukua, kwa maana ya kwamba uwezo wa kuaccommodate wachezaji wakubwa na uwezo wa kuaccommodate benchi la ufundi lenye watu ambao ni world class.
Yes.
Sawa? Nitakupa tu mifano rahisi ya miaka ya karibuni. Kocha Nasreddine Nabi amekuwepo Young Africans, alipoondoka Young Africans akaenda wapi? FC FAR Rabat.
Akaenda FC yes.
FAR Rabat wako ligi ya wapi? Ya Morocco, ligi ambayo ni namba ngapi kwa ubora Afrika?
Morocco. Yeah.
Kila mtu anaelewa kwamba ni kati ya ligi bora kabisa barani Afrika.
Yes.
Ametoka Nasreddine Nabi, amekuja Miguel Gamondi. Baada ya kutoka Young Africans Miguel Gamondi, kila mtu anajua ameelekea wapi. Ameelekea sehemu ambako ni bora zaidi ya ilivyokuwa kwa Young Africans, lakini nako ambako alipoona kwamba hawaendani falsafa zao akaamua kuachia, aka step down, anafikiria maisha mengine.
Yeah.
Baada ya hapo amekuja Said Ramovic ambaye amedumu na Young Africans kwa kipindi kifupi na ameondoka, amekwenda wapi? Amekwenda kwenye ligi bora pia. Ameenda Morocco kwenye ligi bora pia, na sasa hivi anaondoka Miloud Hamdi, anakwenda, habari nilizonazo, anakwenda Ismailia, Egypt, Misri.
And then Egypt, yes.
Maana yake ni kwamba tunaona standard inavyokuwa. Zamani kwetu ilikuwa ni sehemu ya watu kustaafia mpira.
Yeah, very sure.
Wale ambao ilikuwa ni grade ya mwisho, wachezaji na benchi la ufundi grade ya mwisho walikuwa wanakuja kwenye vilabu vyetu, lakini so far unaona wachezaji wetu wanakwenda kwenye timu ambazo ni world class.
Yeah.
Unaona kama ilivyokuwa kwa club, kama ilivyokuwa kwa Aziz Ki Stefan, leo yuko Wydad, lakini pia Clement Mzize inazungumzwa kwamba kuna timu nyingine nyingi kubwa zinamhitaji, lakini pia tunao wachezaji wengine ambao wamepita Tanzania, kwa mfano beki wa Simba aliyekuwa center half wa Simba Mkongomani ambaye amekwenda FAR Rabat.
Sawa. Yeah.
Yes, unazidi kuona kwamba sasa hivi jicho la Afrika liko Tanzania. Tanzania imekuwa ni sehemu salama kwa wachezaji, sehemu salama kwa timu za scout, lakini pia ni sehemu salama pia kwa managers. Wanakuja Tanzania na wanaonekana kutokea Tanzania na wanakwenda sehemu mbalimbali duniani.
Ndio.
Usishangae msimu ujao kuona kwamba kuna sehemu ya wachezaji waliotoka Tanzania wanakipiga kwenye ligi kubwa zaidi za nje ya Afrika.
Yeah.
Hii yote ni matunda ya uwekezaji ambayo Tanzania imetengeneza strategic plan kati ya taifa kwa maana ya nchi, wizara pamoja na idara zake kwa ushirikiano mzuri pamoja na vilabu na wafanyabiashara ambao ndio wamewekeza kwa kiasi kubwa kwenye hivi vilabu.
Okay.
Tunajua kwa mfano Simba na Yanga tuna GSM Gharib Said Mohamed, lakini huku tuna Mohamed Dewji. Tunaona namna ambavyo wamefanya uwekezaji kwenye vilabu, namna wanavyoweza kusaidia katika namna mbalimbali kuongeza wachezaji wenye ubora, lakini pia kutengeneza mshikamano na utengamano katika hivi vilabu.
Yeah.
Na hii ni kuambie tu, hii ni alarm kwamba haikuwa kwa bahati mbaya kuwa ligi namba 5 kwa ubora duniani kwa maana ya Afrika, lakini tunachokitafuta sasa hivi ni kuwa one of the best league duniani, sio Afrika tena. Yani Africa we do the best, tuwe hata namba 2, namba 1 ikiwezekana, lakini we go further to the world.
Okay.
Tunahitaji kule duniani pia nako sasa jina la Tanzania lianze kuzungumzwa kwa mapana yake.
Okay.
And that's football.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo kwako ni usajili mzuri kwa 100%. Lakini tutarajie makubwa anaweza akaja ama kwa sababu kocha ndo kama anamhitaji hivi, lakini sio Young Africans, sijapata taarifa yote kutoka kwao, ila kocha ndo kama vile anasuggest aingie naye akija Tanzania.
Tunaenda kwenye siku zote makocha wote wenye wanaojielewa, makocha wote ambao ni champions material huwa wanataka kuenenda na watu wao.
Yeah.
Kwa hiyo mkishakaa kwenye negotiation atakwambia nahitaji 1 2 3 vifanyike hivi, alafu mimi nitamalizia. Kwa hiyo mpaka ukiona kwamba kocha amethibitisha, kwa hiyo ukiona kwamba kuna namna ambavyo inasemwa, lisemwalo lipo.
Okay.
Ukiona moshi ujue kuna moto, sawa?
Yeah.
Kwa hiyo kwa moshi huu unaouona inawezekana kweli moto upo na moto huu unapoenda kuwaka unaenda kuleta tija kwa Watanzania, kwa sababu tunaenda kukutana sasa na viwango vingine vya ubora katika ardhi yetu ya Tanzania.
Bwana, mimi nikushukuru sana bravo.
Pamoja sana.
Asante sana.
Shukrani sana.
Bwana, endelea kufurahia magodoro ya Banko, lakini pia endelea kufurahia huduma nzuri kutoka kwa MC Cisco. Mimi ni MC ambaye naweza kukupa sherehe yako ikawa.
Ikawa nzuri kweli kweli, tuna huduma zote tunaweza tukazifanya. Nipigie tu kupitia namba yangu ya simu ya 0782 055 044 ili uweze kufaidika na huduma zangu. Tosha kusema tukutane tena muda na wakati mwingine. Waila lika, maasalam.
Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana saundi ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco Master of Ceremony.